Mnaenda kumkanda huyo.
Game ya 4.
Kwa hiyo
Tunaenda kumpiga leo tena.
Bwana, kwanza poleni na safari na hongereni pia kwa kuweza kufika salama. Kama ambavyo ameuliza mwenzangu, nini ambacho kimewavutia zaidi kuja kuitazama Yanga dhidi ya Simba leo?
Kimenivutia kwa wachezaji wangu wako bora zaidi. Yaani timu yangu sina shaka nayo. Goli tatu ni za muhimu leo.
Tatu tena.
Tatu.
Simba mnaiona?
Simba mimi nimeiona lakini wale ni watoto.
Wamesema leo sio kinyonge tena.
Hamna, hayo ni maneno. Hayo ni maneno. Wameandaa sanda, tutawakanda na sanda yao leo.
Tushift basi mambo vipi?
Safi, hali vipi?
Kwema.
Salama kabisa.
Bashasha ya kutosha.
Tena kwa nguvu.
Siri ya bashasha ni nini nyuma ya bashasha?
Timu iko vizuri. Ukiangalia tu, yani kila sehemu iko vizuri, mpaka mashabiki tuko vizuri.
Yaani maana yake ni kwamba hata wasipoingia wachezaji nyinyi mnaweza mkaingia.
Hata mashabiki tunaweza tukafunga tu.
Na mnacheza Bwana, kuna mmoja nilikuwa nazungumza naye pale ananiambia leo hata Aziz Ki akidaka fresh.
tena vizuri mno. Aziz Ki atakaa kwenye sehemu yake. Kila mtu atakaa kwenye sehemu yake, ila tutaongeza magoli. Mimi ninavyoamini leo kama sio sita basi watanusurika zile zile tano za Sita.
yangu sita.
Spider wanaye.
Na kama unaona kuna Debora, majina ya kike kike yale kweli wanatuweza kweli wale. Pale wanasema tuna wazee, lakini hakuna mzee pale. Kwenye spidi kukimbia tunawazidi. Vijana wako vizuri, wao wanaona wazee lakini wako vizuri.
Ila leo mkipata matokeo negative tofauti na matokeo ambayo mnaingia nao, atalaumiwa nani?
Hakuna wa kulaumiwa. Na hakuna timu ya kutufunga. Labda tungefungwa magereza, labda tukamatwe tupelekwe magereza ndio tufungwe. Lakini kwa kufungwa uwanjani hapo hilo haliwezekani kwa leo.
Na mna shift mambo vipi?
Asa fresh kabisa, habari zaidi.
Kwema.
Kwema kabisa ni.
Bashasha usoni nuru.
Yaani mambo ni buru buru kabisa ni.
Hebu cheka kicheko cha wananchi.
Yanga mabingwa wa kihistoria hawa.
Bwana, pole na wewe na safari, lakini pia hongera kwa kufika.
Asante sana kwa safari na tumefika salama. Tuko leo Dar es Salaam kwa Rupaso. Aidha kwa jina nijitambulishe kwa jina kwanza, naitwa Bakari bin Jumaa. Natokea mkoani Mara Bunda, tawi la stendi mpya Bunda.
Bwana, mnajiona wapi Yanga leo dhidi ya Simba?
Jinsi Yanga tunajiona, ukitazama Yanga jinsi ilivyo, Yanga ina quality kubwa sana. Na Yanga tuko kwenye ubora wa hali ya juu sana, ambao hawa Sanda wakihitaji kupata sare dhidi ya Yanga wafanye combine, wajiunge na Azam ili waje wapate sare.
Yaani Azam watoke walipotoka waje waungane mchezo.
Waje waungane tucheze nao ili iwe combine ili waweze kupata sare dhidi ya Yanga.
Lakini kuna ingawa jamii walikuwa hawajajipata vizuri.
Walitusumbua kurukaruka kwa maharage ndio mwanzo kwa kuiva.
Kuna mtu anasema hii ndio Simba bora toka miaka 4 iliyopita.
Ni mtazamo wake. Inawezekana tangu ndiye amezaliwa kuanza kuangalia mpira mwaka huu. Kwa hiyo lazima Simba ile hajaiona. Umeona, kaja kaiona hii Simba ya jana, lazima aseme ubora, maana unampima na eji yake. Aliyekuambia Simba ni bora, mpime na eji yake.
Alhamdulillah, shift basi, mambo vipi? Mbona kinyonge?
Si kinyonge.
Au umeona mvua umeshaogopa?
Sijaona mvua. Sisi tuko vizuri. Na ndio maana tumetoka kanda ya Ziwa mkoa wa Mara.
Hebu wasikitikie Simba.
Siwezi kuwasikitikia,
Onesha sikitiko.
Sikitika wenyewe.
Hebu cheka kidogo, kicheko cha wananchi. Wananchi ndio wanacheka hivi.
Kama kawaida.
Bwana, pole na safari.
Hatu Mungu tumefika salama.
Hongera. Kule nikuja kuitazama Yanga yako.
Kuja kuitazama Yanga.
Mimi swali langu ni moja, mnajiona wapi nyie Yanga kwenye dabi? Hii ni dabi.
Sisi wenda ni waagize nyie kama waandishi wa habari kwamba tumeshaifunga mara tatu mfululizo. Lakini mchezaji akifunga hat-trick anapewa mpira. Sasa sisi hatujapewa mpira. Leo tumekuja kwa mara ya 4 tunamfunga. Naomba wafikishie salamu NBC watupe mpira na kipenga kwa siku ya leo.
Mzee, mpira una matokeo matatu. Na kufunga.
Kufungwa.
Nakumbuka hata nyie kipindi mlikuwa hamko vizuri, mlikuwa mnawafunga jamaa.
Hatuko vizuri kivipi?
Kipindi kile ambacho
Mfululizo mara tatu.
Hamkufunga, nazungumzia mlikuwa mnawafunga. Kwa hata wao wanaweza wakawafunga.
Kwa kawaida tu, sio mfululizo. Sio mfululizo mara tatu. Lakini tushapiga mara tatu mfululizo. Na leo ni mara ya 4.
Mnaenda kwa
Maana kwambia wafikishie NBC watupe mpira wetu na kipenga.
Matokeo yakiwa tofauti.
Haiwezi kuwa tofauti. Tuna uhakika.
Nyie wananchi nyie.
Tuna uhakika tumetoka kanda ya Ziwa, tuna vikosi viwili.
Kwani wao hawaogopi?
Kwani wao hawaogopi?
Waambie walete magereza.
Kwani wao hawaogopi?
Walete magereza ndio watufunge.
Ya.
Magereza ndio watufunge.
Lakini kama ni wao, wakina dada Debora, haiwezekani.
Lakini kama ni wao, timu ya dada Debora.
Yupo dada Debora hapa.
Yuko dada Debora pale yupo.
Hapana.
Wanaitwa dada Debora.
Anaitwa
Ateba amefunga goli gani la kutengeneza?
La kutengeneza hana.
Hajafunga goli la kutengeneza. Hana. Ni goli offside.
La papatu papatu.
Mara yani hana goli la kutengeneza.
magoli ya papatu papatu ndio anafunga.
Sisi tumkabidhi hata Bacca basi.
Tunaenda na
Kwa sababu
Mchezaji bora,
movement, tunaenda na
sisi
mchezaji bora anaitwa national team.
movement.
Bora naambia ni mchezaji hata usikiki timu ya taifa naambia huyo mchezaji.
wafungaji wamefunga mpaka wameisha, tuamue kuagiza mabeki fungeni. Unaona? Yaani tumeamua kuagiza na mabeki, nendeni na nyie mkafunge kule mbele.
Bacca na magoli mawili mpaka sasa hivi.
Unaona? Ana magoli mawili. Kibu ana goli ngapi?
Bacca
Sio hana goli. Ana goli kweli? Kibu.
hana goli.
Hana goli. Unaona?
Hana goli.
Kwa hiyo sisi tunaagiza kwamba angalau mabeki na wenyewe wakafurahie kule mbele.
Bado
Waone.
mpaka Diarra atafunga.
Mpaka Diarra atafunga.
Gamondi amesema ikitokea penalti Diarra anafunga.
Tunakoelekea.
Msimu mfungaji bora anaweza akawa Bacca.
Ndio.
Bacca atakuwa mfungaji.
Unaona?
Hata leo anaweza akaweka.
Sio anaweza, anaweka.
Huo ni uhakika.
Anaachaje? Hicho ni sasa.
Ni mfumo, hiyo ni mfumo wetu tuliojiwekea kwamba wafungaji
Huyo ni
Unajua brother,
wetu ni kina nani?
Ramos, ni Sergio Ramos.
Unaona? Ne.
Kuna utofauti wa Yanga na Simba. Ya, Simba wanamtegemea Ateba. Yaani ukimuuliza kila mtu yoyote anakuambia Ateba. Lakini sisi Gamondi ana wafungaji wote. Yaani hategemei. Kwa hiyo ina maana ukienda pale hutaweza kumkaba mtu mmoja. Yaani wote wanafunga. Sasa sisi kazi yetu kumkaba Ateba tu, basi tumemaliza. Umeelewa? Lakini si wao watamkaba nani kwetu? Wakimkaba yoyote yule, yoyote anafunga. Utofauti wetu kwa hivyo. Mpaka timu za nje huko klabu bingwa tunakocheza wanaogopa kwa sababu hawajui Yanga anayefunga ni nani?
Mfungaji nani?
Nani? Yaani huko tunawachanganya huko. Umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo sisi hapo kitawaka. Yoyote yule tutamuona anaweka.
Tusimalize maneno, tusubirie mchezo.
Sasa moja.
Asante sana, asante sana.
Bwana mimi niwashukuru sana.
Asante sana.
Asante sana.
Asante.